Bwana Yesu asifiwe sana, mtu wa Mungu, ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Ni matumaini yangu kwamba uko mzima na wa afya. Siku ya leo nimekuja na somo zuri ambalo Mungu amenifundisha kwa sehemu, nami nimekuja nikufundishe kwa sehemu upate kuelewa ili uondokane kwenye kifungo ambacho kimefunga maisha yako. Yamkini unaweza ukawa unachukulia kawaida kwenye hicho kifungo ukasema hata wengine mbona wameishi hapa, lakini kimsingi Mungu hajakusudia hata wewe uishi hapo. Wapo wengi ambao wameishi hapo, wamekufa na walikuwa wanaishi kwenye mazingira kama hayo, lakini Mungu hajakukusudia wewe uendelee kuishi hapo na ufe ukiwa unaendelea kuishi hapo. Somo letu ambalo Mungu amenituma nikufundishe linasema namna ya kushughulika na matokeo mabaya yaliyosababishwa na adui kwenye maisha yako. Namna ya kushughulika na matokeo mabaya yaliyosababishwa na adui kwenye maisha yako. Unawezaje kudili na matokeo mabaya ambayo yanaendelea kwenye maisha yako? Yamkini unaweza ukakuta kwenye familia ni mambo mabaya tu kila itwapo leo yanaendelea kwenye familia. Unaweza ukakuta ni mauti kila mara tu kwenye familia, ni magonjwa yametawala kwenye familia. Hayo yote ni matokeo yaliyosababishwa na adui. Katika ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili tunayo matokeo ambayo yanaanzia rohoni kisha yanakuja mwilini. Kila kitu ambacho nakiona kinaendelea katika ulimwengu wa mwili kimeanzia kwenye ulimwengu wa roho. Kama kimeanzia kwenye ulimwengu wa roho, kimetokana na Mungu, automatically kitu hicho kitakuwa kimebeba amani ya Kristo ndani yake, au kitakuwa kimebeba msingi wa kimungu kwenye hilo jambo. Na Mungu ni mwaminifu sana, lazima atakwambia kama ni jambo ambalo linatokana na yeye, atakufundisha kwa namna ya tofauti ili kudili na hilo jambo na likaisha. Lakini jambo ambalo unaishi nalo miaka na miaka, umetafuta msaada mpaka wakati mwingine umeenda kwa waganga na bado haujapata msaada wowote. Hilo ni jambo ambalo shetani anakuwa amelisababisha kwenye maisha yako. Lakini namna gani unaweza ukatoka kwenye hilo jambo ambalo linakutesa? Hayo mambo ambayo shetani amesababisha kwenye maisha yako, yamkini ni roho ya uzinzi inakusumbua, ni matokeo ambayo shetani ameyasababisha kutoka siku za baba zako au kutoka kwenye vizazi vya baba zako au kwenye kizazi cha kwako mwenyewe. Ni matokeo ambayo yametokana na kile shetani amekipanda kwenye maisha yako. Namna gani unaweza ukadili na matokeo hayo ukayaondoa, ukaondokana na hicho kifungo? Nifuatilie vizuri, utanielewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la kwanza, ili uondokane na matokeo mabaya yaliyosababishwa na adui, jambo la kwanza lazima ujue kwamba lazima ufunge na kuomba, ukisali mbele za Mungu. Kusali, kuomba na kufunga ili uweze kutoka kwenye hicho kifungo. Kwa nini unatakiwa kufunga? Kwa nini unatakiwa kuomba? Kwa sababu kila jambo ambalo linaendelea kwenye maisha yako limeanzia ulimwengu wa roho. Na ili kudili na jambo lolote ambalo linaanzia kwenye ulimwengu wa roho, lazima uingie magotini kumwomba Mungu kwamba Mungu, nawezaje kutoka hapa? Mungu akufundishe, nyenyekea kwa Bwana, ukisali, ukiomba, ukihitaji msaada wa Mungu. Watu wengi hawajatoka kwenye vifungo, sio kwa sababu Mungu ni mapenzi yake hao watu waendelee kubaki hapo, bali ni kwa sababu hawajanyenyekeza mioyo yao wakamwelekea Mungu, wakamwomba Mungu, wakaamua kutoka mahali hapo walipo. Watu wengine wamefungwa kwenye vifungo, sio kwa sababu hawamjui Mungu, bali kwa sababu hawaombi, kwa sababu hawana ibada ya maombi ndani yao. Watu wengine wanaishi kwenye vifungo mbalimbali ni kwa sababu hawajasali, hawajafunga, wakamwambia Mungu, hatuhitaji tena kubaki hapa. Sikiliza.
Biblia inasema kwamba katika kitabu cha Mathayo sura ya 17 na ule mstari wa 21, Biblia inasema kwa ukianza mistari ya mwanzo utakuta wanafunzi wa Yesu walikuwa wamekwenda kumwombea mtu mmoja mwenye pepo. Walipokuwa wanamwombea yule mtu, yule pepo hakuweza kutoka, lakini Yesu alipoenda akamwombea yule mtu, pepo wakamtoka. Biblia inasema wakamuuliza, mbona sisi tulipomwombea mapepo hayakutoka? Yesu akawaambia, mna imani ndogo sana, ndio maana mapepo hayakuwatoka. Lakini wakamuuliza, tufanye nini? Biblia inasema Yesu akawaambia, namna hii haiwezekani isipokuwa kwa kusali na kuomba na kufunga. Tafsiri yake, hakuna namna unaweza ukatoka kwenye vifungo isipokuwa umeomba, umefunga, ukamwambia Mungu juu ya jambo hilo. Una uwezo wa kuamua kulifunga jambo baya linaloendelea kwenye maisha yako, ukalifunga na likaacha kuendelea kwenye maisha yako. Una uwezo wa kuamua kwamba jambo hili ninalifunga kwa mamlaka ya jina la Yesu na likafungwa kwenye ulimwengu wa roho, kwa sababu ukisoma kitabu cha Mathayo, Biblia inasema kwamba lolote mnalolifunga duniani limefungwa na mbinguni. Mateso ya aina yoyote unayoyapitia kwenye maisha yako, ukaamua kuomba na kufunga hayo mateso yasiendelee kwako, hayataendelea kabisa, kwa sababu kile unachokifunga, unachokiamua duniani, hata mbinguni kinaamuliwa hivyo hivyo kama ulivyokiamua. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni matumaini yangu kwamba unanielewa vizuri. Amua moyoni mwako kumwambia Bwana, yatosha, ninafunga malango ya haya mateso, ninafunga lango la haya magonjwa, ninafunga lango la haya mabaya yanayoendelea kwenye maisha yangu. Mwambie Bwana, ninafunga. Ikiwezekana kufunga tatu kavu, funga. Mwambie Bwana, nimechoka. Wana wa Israeli walipokuwa wakizunguka mlima ule mlima, Yesu au Mungu akawaambia kwamba mlivyouzunguka mlima huu yatosha. Maana yake nini? Hata wewe hapo ulipo yatosha, umekaa vya kutosha. Mwambie Bwana yatosha sasa. Mwambie Bwana nimechoka kukaa hapa. Omba, mtu wa Mungu, bila maombi hatutoki, hautoki kwenye vifungo. Namna hii haiwezekani isipokuwa kwa kusali na kufunga. Maana yake nini? Usipoomba hauwezi kutoka kwenye kifungo ambacho shetani amekufunga. Hauwezi ukatoka kwenye matokeo mabaya ambayo shetani ameyasababisha kwenye maisha yako. Hauwezi ukatoka kwenye kifungo ambacho shetani amekifunga kwenye maisha yako. Wakati mwingine unaweza ukakuta, mbona hata kumtumikia Mungu ninamtumikia Mungu vema, ninaenda kanisani, ninafanya kila kitu ambacho ninapaswa kukifanya mbele za Mungu, lakini kuna kitu kimoja mbona sijakishinda? Kwa nini hakujakishinda? Kwa sababu hujachukua hatua ya kufunga hayo mambo unayoyapitia yaliyo mabaya. Haujachukua hatua kuyapeleka mbele za Mungu. Kitabu cha Isaya, Biblia inasema kwamba Mungu akasema kwamba njooni tusemezane, eleza mambo yako. Maana yake nini? Mambo yako unayoyapitia mweleze Mungu kwamba Mungu, haya nimeyapitia, sasa yatosha. Ukimwambia Bwana sasa yatosha, hakika hakika Mungu atakusaidia na unatoka kwenye hicho kifungo. Jambo la pili ambalo unapaswa kulifanya au kulichukulia hatua ili uondokane na matokeo mabaya ambayo shetani ameyasababisha kwenye maisha yako. Jambo la pili ni kumpa Mungu nafasi katika mambo yako yote ambayo unayafanya na ambayo unayapitia. Ukipitia changamoto yoyote, mwambie Bwana, changamoto hii ninakukabidhi wewe. Mwambie Bwana, changamoto hii ni ya kwako. Mpe Mungu nafasi kwenye mambo yako yote. Ikiwa utampa Mungu nafasi ukaacha kuitegemea akili yako mwenyewe, mimi ninakuhakikishia kwamba hakuna mahali utakwama, hakuna mahali utakaa kwa muda mrefu. Ukimpa Mungu nafasi kwa kila jambo unalolitenda, kwa kila jambo unaloshughulika nalo, mimi ninataka nikuhakikishia kwamba Mungu hatanyamaza kwa ajili ya hilo jambo ambalo unalipitia, atakutoa kwenye hicho kifungo. Ukamwambia Bwana, nimepita Kwenye magonjwa na mateso haya na haya, ninakukabidhi wewe, chukua nafasi kwenye haya. Mimi ninakuhakikishia kwamba Mungu hataruhusu uendelee kuteseka hapo. Anasema mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usitegemee akili zako mwenyewe. Ukitegemea akili zako mwenyewe hautaweza kuona matokeo mazuri wala matokeo mapya kwenye maisha yako. Utaendelea kubaki mahali pamoja, kwa sababu Mungu ukimpa nafasi akakaa kwenye mambo yako, automatically atakufundisha namna ya kudili na matatizo ambayo yamekukumba, namna ya kudili na shida ambazo unazipitia. Atakupa hekima na maarifa namna ya kutoka kwenye hayo mambo yote ambayo unayapitia. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni matumaini yangu kwamba unanielewa vizuri, na jambo hili ambalo watu wengi wanakosea sana, unakuta mtu anapitia shida, anakimbilia kwa waganga, anamfuata mwanadamu. Biblia inasema amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu. Lakini ukiendelea zaidi anasema amebarikiwa mtu yule anayemtegemea Bwana. Maana yake nini? Unapotegemea akili za kibinadamu, unatembea na laana ambayo kwa akili ya kawaida huwezi ukajua kuwa ni laana. Unaweza ukajua kwamba ni jambo ambalo linakusaidia kutatua changamoto ulionayo, lakini ukija kiuhalisia kwa upande wa Mungu unagundua kwamba kutegemea akili za kibinadamu na kuwategemea watu, unatembea kwenye laana usiyoijua. Ndio maana magonjwa hayakuachii, umaskini haukuachii, mabaya yote yamekuandama wewe. Mungu akusaidie sana uweze kutoka kwenye hilo jambo. Jambo la tatu, kuto kukata tamaa kwa jambo lolote. Kuto kukata tamaa kwa jambo lolote. Unaweza ukawa unapitia changamoto kwenye biashara yako, kazini kwako, unaweza ukawa unapitia changamoto kwenye familia. Usikate tamaa ukasema mimi vyatosha, siwezi kuendelea tena. Unapitia changamoto kwenye mahusiano ulionayo, usije ukakata tamaa ukasema siwezi tena kwa habari ya mahusiano. Usije ukasema kwamba siwezi tena kwa habari ya biashara hii. Usije ukasema siwezi tena kwa habari ya kumtumikia Mungu. Usije ukasema siwezi tena kwa habari ya kuwasaidia watu, kwa sababu unaweza ukawasaidia watu na bado wakakusema vibaya. Unaweza ukawaombea watu na bado wakakusema vibaya. Wakati mwingine wachungaji wanapitia nyakati ngumu, wakati mwingine wachungaji wanapitia machozi ambayo waumini hatuwezi tukajua wala tukagundua, na wao hawawezi kutueleza. Wanapitia mahali pagumu ambapo hawawezi kuexpress kwa watu wengine, lakini kiuhalisia wanawaombea watu, lakini bado kuna watu wanasimama wanawanyoshea vidole, wanawasema vibaya, wanasema wale watu hawafai. Na wewe kwenye maisha yako kuna wakati unawasaidia watu na bado watu wanakusema vibaya. Usikate tamaa, usivunjike moyo ukasema siwezi kuendelea tena. Biblia inasema kwenye kitabu cha Luka 18 mstari wa kwanza, Yesu akawa anawafundisha wanafunzi wake akawaambia kwamba imewapasa kumuomba Mungu siku zote wala wasikate tamaa. Luka 18 mstari wa kwanza anazungumza kitu cha namna hiyo, anasema wasikate tamaa, wamuombe Mungu siku zote. Muombe Mungu siku zote kwa habari ya biashara, kwa habari ya mahusiano yako ulionayo, muombe Mungu siku zote, wala usikate tamaa, na Mungu atakusaidia. Hamna jambo linalomshinda Bwana. Hamna jambo lisilowezekana mbele za Mungu. Mambo yote yanawezekana kwake yeye aaminie. Wafilipi 4:13, Biblia inasema naye aweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Jambo la nne, kusoma neno la Mungu na kulitafakari ili likae kwa wingi ndani yako. Kusoma neno la Mungu na kulitafakari ili likae kwa wingi ndani yako. Ukiwa unasoma neno la Mungu unalitafakari kwa undani, likafanyika ufunguo, linafanyika faraja, linafanyika tumaini, linafanyika mwanga. Biblia inasema neno la Kristo ni taa ya miguu yetu. Maana yake nini?
Palipo na giza, palipo na shida, unaposoma neno la Mungu unalitafakari, linakuangazia na kukuonyesha mahali ambapo unatakiwa kupita kuondokana na shida ulionayo, kuondokana na matatizo ulionayo. Ni kweli shetani amepanda mambo mabaya kwenye familia yako. Ni kweli shetani amepanda mabaya kwenye biashara yako. Ni kweli shetani amepanda mabaya kwa watoto wako. Hebu lisome neno la Mungu na ulitafakari. Nisome neno la Mungu na ulipe nafasi ndani yako, litakupa mwangaza wa ushindi usio wa kawaida. Litakufundisha namna ya kutoka kwenye hicho kifungo ambacho unakipitia, kwenye hilo hali ya kuzuilika ambayo uko nayo. Lipe neno la Kristo nafasi kwenye moyo wako. Unapopitia maumivu, ligeuze neno liwe faraja kwako. Wakati mwingine unaweza ukatafuta faraja kwa watu, lakini faraja ya watu haiwezi katosha, lakini kwenye neno la Mungu kuna faraja ya kweli. Kitabu cha Wakolosai 3:16, Paulo anasema neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu kwa hekima yote, mkifundishana na kuonyana kwa zaburi. Nini ambacho Paulo alikuwa anatafuta kwa hawa watu? Alikuwa anatafuta maarifa yakae ndani ya hawa watu, maarifa yawe sehemu ya maisha ya hawa watu. Maana yake nini? Unapolisoma neno la Kristo linakupa maarifa ya kushinda na zaidi ya kushinda juu ya yale yote unayoyapitia. Ili umshinde shetani kwenye maisha yako, lazima uwe na neno la Mungu ndani yako. Yesu alipokuwa anajaribiwa na shetani alilitumia neno kumshinda. Yesu alipokuwa anafundisha watu na kuwaponya watu alikuwa analitumia neno. Ukiangalia Mikaeli alipopigana na yule joka, kitabu cha Ufunuo sura ya 12 kuanzia mstari wa 7, Biblia inasema kwamba wakamshinda kwa neno la ushuhuda na kwa damu ya mwana kondoo. Kwa maana hiyo hakuna namna unaweza ukashinda matokeo mabaya yaliyosababishwa na shetani kwenye maisha yako bila kutumia neno. Mungu akusaidie sana na Mungu akupe neema ya neno kufanyika mwili ndani yako ili likusaidie kutoka kwenye vifungo ulivyo navyo, matatizo ambayo unayapitia, matokeo mabaya ambayo yanaendelea kwenye maisha yako yakaondolewe kwa neno. Jambo la tano na la mwisho kwa siku hii ya leo, kubadilisha mtazamo hasi na kuwa mtazamo chanya. Badilisha mtazamo hasi ulionao uwe mtazamo chanya. Usiangalie mambo katika picha ya hasi au negative way. Chukulia in positive way ili uweze kushinda. Badilisha fikra zako, namna unavyowaza, namna unavyoyachukulia mambo, namna unavyofikiri, namna unavyochukua hatua. Badilisha. Wakati mwingine akili yako inakwambia hapa haiwezekani, tamka kwa imani kwamba inawezekana. Ni kweli umekaa kwa muda mrefu hapo, usiseme haiwezekani tena, sema inawezekana, hata kama ninateseka kiasi gani. Mwambie Bwana inawezekana. Iambie akili yako kwamba haijalishi ni mahali pagumu kiasi gani, lakini inawezekana, kwa sababu yupo Mungu anayenitia nguvu, kwa sababu yupo Mungu anayenipigania. Biblia inasema kwamba Mungu anayajua mawazo yetu anayotuwazia na tunayoyawaza. Anajua kwamba tunataka nini na wapi tunatamani kufika. Mungu anajua. Kwa sababu hiyo, fikra zako na mtazamo wako ukiwa in negative way, hauwezi kutoka kwenye matokeo mabaya ulionayo. Ni kweli biashara ni ngumu, lakini iambie akili yako biashara hii itanifikisha mahali. Ni kweli mazingira ya huduma ni magumu, lakini iambie akili yako kwamba pamoja na haya lakini lazima nimtumikie Mungu kwa nguvu zote kila mahali. Ni kweli masomo ni magumu, lakini iambie akili yako kwamba inawezekana. Katika haya yote inawezekana. Haijalishi unapita mahali gani.
Iambie akili yako kwamba hapa ninapopita, ninapita kwa muda, kuna mahali ninakwenda, kuna mahali nitafika, kuna mahali Mungu amekusudia nifike. Usiseme hapa nilipofika yatosha, haiwezekani kuendelea. Mungu amesema yote yawezekana kwake yeye aaminie. Mwamini Mungu. Kitabu cha Mithali sura ya 23 na mstari wa 7. Biblia inasema ajionavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Unajionaje? Je, unajiona kuwa mshindi? Je, unajiona kuwa dhaifu? Biblia inasema aliye dhaifu na aseme mimi ni hodari. Jiambie kwamba mimi ni mshindi, mimi ni hodari, mimi sio wa kushindwa, mimi ni wa kuendelea, mimi ni wa viwango vingine. Iambie akili yako hivyo. Usinyamaze ukakaa ukasema siwezi tena, siwezi kupiga hatua tena. Wakati mwingine watu wamekuambia kwamba wewe huna lolote. Iambie akili yako kwamba mimi ni wa thamani, nina kitu cha thamani ambacho wengine hawana. Wakati mwingine waga najiambia mimi mwenyewe kwamba mimi sio wa kawaida, mimi sio wa viwango hivi nilivyo navyo. Kwani ninajua Mungu aliyeniita kwa jina langu anajua kutoka na kuingia kwangu, anaijua kesho yangu kuliko mwanadamu yoyote, anaijua kesho yangu kuliko wazazi wangu walionizaa, anaijua kesho yangu kuliko rafiki yangu wa karibu, anaijua kesho yangu kuliko vile ninavyoijua mimi. Kwa hiyo iambie akili yako kwamba mimi si wa kawaida, na Mungu atakusaidia. Tuombe. Mwenyezi Mungu Baba wa rehema, ninakutukuza, ninakuazimisha. Asante kwa ajili ya mtu huyu ambaye amesikiliza hii. Bwana, mfundishe, mpe neema ya kutoka kwenye shida na changamoto ambazo zimesababishwa na adui kwenye maisha yake. Mfundishe Bwana kuenenda sawa sana mapenzi yako, apate kushinda, apate neema ya kuendelea mbele, apate kutoka kwenye hivyo vifungo vilivyomfunga katika jina la Yesu Kristo. Neema yako Bwana iwe juu yake, nguvu zako Bwana ziwe juu yake. Mahali ambapo amekata tamaa, kaachilie tumaini jipya, kaachilie neno la kumsaidia, kaachilie neno la kumvusha, kaachilie mwangaza wa kumwangazia katikati ya giza lililozunguka maisha yake. Hayo matokeo mabaya yanayoendelea kwenye maisha yake ukayakomeshe kama ulivyokomesha mateso kwa Ayubu, e Bwana, katika jina la Yesu Kristo, amen. Mungu akubariki sana, Mungu akutunze sana. Amen.